Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kesi za gender based violence zinazidi kupanda day by day humu nchini Kenya, na hii imeweza kufanya hivi leo Oga Obinna kwenda mbele na kureact to a certain video ambayo inaonyesha kwamba mwanaume alikuwa akipigwa na mkewe, na hii video imeweza kutrend sana kwa mitandao na ni ya toxic wife ambaye alikuwa almost kustab mke wake na kuna point fulani ambayo alimgonga kichwa na kisu ambacho alikuwa amekishika kwenye mkono wake, and what the husband could do ilikuwa tu kujidefend himself. The husband was bleeding but huyu mke wake hakuwa na utu except she wanted to stab her more and more, na bwana yake what he could do was to prevent himself from being stabbed akitumia a seat caution. Kabla tuweze kucheki reaction ya Oga Obinna towards this video, let us check the comment section, what Kenyans had to say. Na kwenye comment section kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Taji Muthoni alienamena kusema, na tukichukua hao mabwana mnasema sisi ni wezi wa mabwana wa wenyewe. Do you know what we are going through trying to normalize them? Na kuna huyu anaitwa Dupe House Root alienamena kusema, na kitonga kesho utaona kwa street akisema justice for her. Na kuna huyu anaitwa Returning Officer alienamena kusema, when niceness kills you men, relationship zingine ni kuforce, sio lazima bro. Melissa, hiyo ya mwisho walai ingemfikia. Huyu anazungumzia wakati ambapo huyu mwanamke alikuwa anataka kumdunga huyu mume wake kwa kisu. Ni kibahati tu hakuweza kufikiwa na hiyo kisu kwa kujizuia na akitumia seat caution. Na kuna huyu anaitwa G-Man, jamani mpole, he's nice but angekufa vibaya sana. Francisco, I was about to marry but solely in Rose I will think 2027. Baada ya kuona hii video nimeanza kuogopa wanawake. Na kuna huyu anaitwa Mimi anasema, mbona anatoroka kama ako courageous? This is very wrong indeed, inhuman. Njeri naye akasema, ikifika hapa wacha niende tu, no, I don't wanna turn out to be the worst nightmare to someone I once loved. Na kuna huyu anaitwa Apio anaenda mbele na kusema kwamba mnaacha calm women huku nje, mna settle for such rubbish. Na kuna huyu anaitwa Prince Alex alienda mbele na kusema, let me tell you Papa Oga Obinna, once umebeba weapon and point her your enemy, that guy ako patient. Mimi familia wangedhani ni nyuki zilimvamia. Ashish naye anasema, dear men, it's okay to speak out and if need walk away cause what the hell is this? Ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comments ambazo zinakashifu hiki kitendo cha huyu mwanadada ambaye alikuwa almost kuweza kumdunga huyu mume wake. Wacha tuweze kuangalia video ambayo Oga Obinna alienda mbele na kureact to this video. Alisema hivi:
What's up, everybody? You got it top. All right. So, if you're living in Kenya right now, probably you've already seen the story of that man who was nearly killed by the wife. He was trying to be stabbed. Alikuwa anataka kumdunga na kisu nini, alimgonga nayo kwa kichwa nini. You can see the video. All right. Probably you've seen that story. All right. And besides that story, we've seen a lot of other stories that are happening around on gender-based violence on either sides, towards the women and towards the men. All right. Now, I want us to now focus on something kidogo. I want to highlight the plight of boy child. Why? We have a lot of innocent men in prison. All right? Over things they were innocent or they were wrongly accused. Udem alitokelezea akasema ulimpiga, udem alitokelezea akasema ukafanya kitu fulani nini. We have a lot of men who are in abusive relationships. Unapigangwa, unafanyiwa nini, but you can't do anything because the society, the way it is set up, the man is supposed to be strong. All right? So that is what I want to focus on. In line with men's mental health awareness, at the moment, 75% of suicides committed globally, men. What does that happen?
Why does it happen? Depression, amongst other things. But now there's also this part for gender-based violence. Now let's highlight the side of wanaume. So wanaume, for the next 6 months until my birthday, on June, also when we'll be doing our men's mental health awareness walk, the second edition, I want us to share stories of the struggles we are going through in relationships. All right? I'm going to share them, but anonymously. Sitakutaja jina, sitasema nini, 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 whatever. Just tell me the story, how it's going to happen. You can slide on my DM for now, but we're working on getting a link for you guys. Yeah, so let's share the story of what men are going through. Venye wanaume wanateseka. Zile vitu zimecome through zikafanyika, ikafika point ile hawezi, you can't be safe anymore. You're afraid of your life, ama nini, ukasetiwa up, ulikuwa nini, ukapigwa nini, hizo vitu zote, you know them because you go through them as men. So share them on my DM, situation ile hata yenye una go through currently, so that we can see if we can find solutions together. So when I'll be sharing them, both men and women will be conversing and we'll be saying, okay, kuna huyu jamaa anasema kuna shida fulani hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi imefanyika. How do we solve it? How do we help it? How do we remedy it? The idea behind this is so that we can reduce the cases of gender-based violence. Because kuna dem ataiona na atasema, we, huyu alifanya hivi ikafanyika. Na kuna mwanaume pia ataona atasema, we, huyu alifanya hivi ikafanyika. Then together tutafunguka akili, and then we'll support each other, then we'll respect each other, we'll treat each other like human beings. So slide kwa DM, share your story as a man, as a boy child. I'm gonna share it anonymously, sitakutaja jina, sitaweka nini, and then let's find solutions.